Za kitaifa. Janga la biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini limezua mjadala mzito bungeni, huku baadhi ya wabunge wakipendekeza mswada wa sheria ya udhibiti wa dawa za kulevya wa mwaka 2014 kuweka adhabu ya kifo kwa watakaobainika kujihusisha na biashara hiyo. Tupate taarifa kamili.
Adhabu ya kwanza iwe ni kifungo cha maisha, hiyo ndio ndogo hiyo. Adhabu ya pili kulingana na thamani ya yale madawa ni kunyongwa hadi kufa. Adhabu ya tatu ambayo ndiyo kubwa kabisa, pamoja na kwamba na yenyewe inahusu kifo, ni kuwapanga mstari wale wote ambao wametiwa hatiani kwa madawa ya kulevya na kuwapiga risasi hadharani.
Wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya sio wauza ndizi wala sio mtu mwenye mtaji wa milioni 5 wala 10, ni watu wenye hela nyingi. Ndio maana hapa kila mmoja anasema ana majina alafu anatetemeka kuwataja, kwa sababu anajua akitoka tu hapa kichwa chake ni halali yao.
Ni baadhi ya wabunge wakitoa michango yao wakati wakichangia mswada wa sheria ya udhibiti wa madawa ya kulevya wa mwaka 2014. Awali akiwasilisha mswada huo kwa ajili ya kusomwa kwa mara ya pili bungeni mjini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Jenista Mhagama amesema sheria inayopendekezwa imekuja na maboresho zaidi yatakayosaidia kupambana na biashara hii haramu.
Kuanzisha mamlaka ya kiutendaji inayojitegemea ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya itakayokuwa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mamlaka hii itakuwa na uwezo wa kuchunguza, kupekua na kukamata watuhumiwa tofauti na ilivyo kwa tume sasa. Kuimarika kwa udhibiti wa matumizi ya biashara haramu ya dawa za kulevya ikiwemo kupunguza urasimu na kuwezesha kuchukua hatua za haraka inapohitajika tofauti na ilivyo sasa.
Akiwasilisha maoni ya kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya ukimwi, mbunge Neema Mgaya Himida amesema kuwa kutokana na athari kubwa zinazotokana na dawa za kulevya katika jamii, sheria hii inayopendekezwa ni lazima iangalie baadhi ya vipengele vyake ili kuvipa uwezo zaidi katika kuitekeleza. Huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Rajab Mbaruk akiwasilisha maoni ya kambi hiyo.
Kwa sababu dawa za kulevya limekuwa ni tatizo kubwa kwa jamii, hususa vijana wetu ambao ni nguvu kazi ya taifa. Aidha, dawa za kulevya zina uhusiano mkubwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ongezeko la vitendo vya uhalifu hapa nchini.
Kambi rasmi ya upinzani haina mgogoro na vyanzo vya mapato vilivyoorodheshwa katika kifungu hicho, isipokuwa kifungu kidogo cha B ambacho kinataja kiasi cha fedha zilizopatikana kwa kuuza mali iliyofilisiwa chini ya sheria hii kuwa mojawapo ya vyanzo vya mapato ya mfuko wa kupambana na dawa za kulevya.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Wesu, Azam 2.